If you have made a mistake sehemu kazini, acknowledge the what? The reality. Even kwenye maisha, kama kuna shida imetokea na usipokubali kwamba huu ndo ukweli, wakati mwingine unaweza usipige hatua. Wengine kwenye maisha, labda umeachana na mtu wako au umefukuzwa kazini, usipoelewa kwamba ukweli ndio huu, itakuwa ngumu sana wewe kupiga hatua. Na ndio maana unakuta watu wengine they don't forgive. Kwa sababu gani? They have not acknowledged the reality kwamba labda yeye ndo amekosea. Haoni kwamba amekosea, anaona kwamba watu wengine ndo wamefanyaje, wamekosea, wanamuonea. Lakini ngazi ya saba, you own the reality. Kama umekosea kazini na kuna punishment au kuna consequence, kuna madhara umeyapata au kuna changamoto umepata, kubali kwamba sasa nimepewa suspension, I have to own it. Usianze kugeuza na kuona kama vile wamekuonea, own it. Lakini pia kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo we need to own. There's a very story ambayo naitumia sana kwenye swala la owning one's reality. I have a friend of mine, sijui kama mnamjua, ni mtangazaji, anaitwa Najma Paul. Wale ambao wanaangalia kipindi cha Dadas East Africa TV, eh? Kuna binti mmoja anaitwa Najma Paul. Najma aliungua wakati mdogo. She has a very huge scar kwenye mkono wake. So mwanzoni alikuwa anaficha ile koo. She was hiding the scar because she's a beautiful woman, msichana mrembo, unaonyeshaje kovu kubwa la namna hii? Atakosa wanaume, si ndio? So she was hiding that. Lakini alivyojifunza hili somo akafika kwenye hii ngazi, she started putting on short sleeves. Akawa confident na ile kovu lake. Na level ya owning, alichokifanya akafungua taasisi inaitwa Kovu la Thamani. You see the meaning of owning, eh? Akafungua taasisi, her organization is called Kovu la Thamani. So sasa hivi what she does, anawasaidia wasichana wenye makovu ya ndani na makovu ya nje to be confident, to speak out. Mnaona sasa hiyo? So that is the meaning of what? Of owning. Level 7 is finding what? Solution. Even at work, unaweza kukutana na changamoto. Usipotafuta solution, maana yake you come back here. You're waiting and hoping. So you have to look for solutions. You have financial problems, look for solution. Read, look for people, talk to people, soma, sijui sikiliza, angalia video, do whatever you can until you get the solution to your problems. And mwisho kabisa, Bruce Gordon akasema the ultimate level of the accountability ladder is making things happen. Watu wa sales, make things happen. We want to see the numbers. Sawa? Customer care, we want to see feedback ya wateja. Nimekutana na fulani, amezungumza vizuri, amenikaribisha vizuri. Na kwa kweli hata mimi nimeingia, nimekutana na huyu bwana, amenipokea vizuri. Naomba tumpe makofi yake. Yeye ameona amefanya kitu cha kawaida sana. Sawa? Umefika pale, nani akatupokea vizuri. Akasema nilikuwa nawasubiri nyie, ndio maana nimesimama hapa. Do you know how that it feels? Eh? Yaani mtu unaona kabisa huyu yupo kwa ajili ya mteja. Do you know how mteja anapofeel unapomwambia hivi? Kwa hiyo make things happen. That means hapa tunataka kuona results kwenye department ya.